Baba, tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza. Baba, enzi na mamlaka vyote ni vya kwako. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, na wala hatutafuti mwingine kama wewe kwa sababu hayupo. Baba, tunakubariki, tunaliadhimisha jina lako, tunasema asante sana kwa nafasi hii uliotupa ya kuja nyumbani mwako. Hatuchukulii kwamba ni kawaida. Baba, tunajua sio kawaida kuja nyumbani mwako, sio kawaida kuja kwenye uwepo wako namna hii. Hatuchukulii kawaida. Baba, tunasema asante. Baba, tunakubariki. Baba, tunakubariki kwa ajili ya yale uliyotenda na kwa ajili ya yale utakayotenda. Baba, tunakubariki kwa ajili ya yale ambayo umeshayatenda na yale utakayoyatenda hata siku hii ya leo. Baba, ni wewe maishani mwetu. Yes. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku ya pili ambayo Bwana umetupa kibali cha kuja nyumbani mwako. Tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa ukuu wako. Baba, tunajua ulitupa kibali ya kuwa na siku 6 za kuja mbele ya uso wako na kuomba, na leo ni siku yetu ya pili. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya jana, tumekuona kwa ukubwa ukitufundisha. Na Bwana, tuko tayari hata siku hii ya leo. Sema na mioyo yetu Bwana, yale yote ambayo unatamani tuyajue, zile siri zote ambazo yamkini tulikuwa hatujawahi kuzifahamu. Jioni ya leo Roho Mtakatifu wako akatufundisha, akaseme na sisi vile vitu ambavyo yamkini kwa miaka mingi tumekuwa hatujaweza kuvielewa, ili Bwana utakaposhuka kwa ajili ya kuzifanya hizi baraka zikaonekanike, Baba, tukawe tuko tayari. Utakaposhuka kwa ajili ya kuzifanya hizi baraka zikawe kwenye uhalisia, Baba, tuwe tayari. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Simama kama mwalimu ukatufundishe. Simama kama mwalimu na utupe neema ya kuelewa na maandiko na kuelewa kile kitu ambacho uko tayari kutufundisha. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Naweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Praise team, Mungu awabariki sana. Hallelujah. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya pili ya maombi, siku yetu ya pili ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni siku yako ya kwanza, maana yake jana tulikuwa na siku nyingine. Amen. Na wangapi tulimuona Mungu kwa ukubwa jana? Amen. Amen. Tulimuona Mungu kwa ukubwa tangia tulivyoanza maombi asubuhi. Naamini tunaposema kwamba ni mfungo, maana yake tangia asubuhi tunapataga nafasi ya kuomba. Amen. Maana yake tangia asubuhi tunapolia na Mungu kwenye maeneo mbalimbali, Mungu anajifunua na anasema na sisi, na tunapokutana jioni tena tunapata kusikia kile kitu ambacho Mungu yuko tayari kufanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini ndani yako umeweka kiu kubwa kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu amekiandaa katika siku hizi 6. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona ya kwamba kama Mungu amesema theme yetu ni tangible blessing, au ni ule upako unaoshika, ni zile baraka zinazoshikika. Maana yake tayari Mungu ameshaandaa namna ambavyo katika siku hizi 6 kuna baraka zitaenda kushikika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba Mungu ameweka kwamba ndani ya siku 6 ni mfungo na muombe kuhusu tangible blessings, au muombe kuhusu baraka zinazoshikika, baraka zinazokuwa dhahiri. Maana yake tayari Mungu katika ulimwengu wa roho ameshaziandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kazi yetu sisi kukaa kwenye mkao ambao tutaweza kupokea hizi baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulipata nafasi ya kujifunza, kwa wale tuliokuwepo jana, tulijifunza namna ambavyo nguvu za giza zinavyoweza kublock baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza namna ambavyo tunaweza tukawa tuna baraka, tunaweza tukawa tumebarikiwa, lakini hizo baraka hazionekaniki kwenye maisha. Unaweza ukawa umebarikiwa kabisa kwenye eneo fulani, umebarikiwa kwenye eneo la biashara, umebarikiwa kwenye eneo la kazi, la uchumi, kwenye eneo lolote, lakini yamkini hizo baraka hazionekaniki kwenye maisha. Kwa hiyo tukaanza kujifunza namna ambavyo kuna vitu vinavyoweza kuzuia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kwanza tulichojifunza jana, kwa muktasari tu kama ukuwepo, tulijifunza namna ambavyo tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alishatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna baraka ambazo Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, Sawasawa na kile kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4 ambao tulisoma jana, kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunakumbuka kwamba Mungu alitubariki kwa baraka zote? Na Biblia inasema alitubariki kwa baraka hizi zote na akatuita tuwe watakatifu. Ule mstari wa 4 kwamba alituita tuwe watakatifu. Na jana tukajifunza kwamba tafsiri ya utakatifu ni kuitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye eneo lolote ambalo mtu analifanyia kazi, inawezekana ni kwenye eneo la karia yako, inawezekana ni kwenye eneo la utumishi, inawezekana ni kwenye eneo lolote. Ili uweze kuwa mtakatifu, maana yake lazima ulitumikie shauri la Bwana, lazima utumikie kusudi la Bwana kwenye hilo eneo. Ni zaidi tu ya kutokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya utakatifu ni zaidi ya kutokuwa na dhambi, lakini ni mtu ambaye analitumikia au anafanya kazi sawasawa na shauri la Bwana. Kwa hiyo tukajifunza ili tuweze kufanya kazi sawasawa na ile shauri la Bwana, Mungu aliandaa baraka za rohoni na aliziandaa zote, alisema baraka zote za rohoni. Sasa swali letu tulikuwa tunasema kama Mungu aliandaa baraka zote za rohoni, kwa nini hizi baraka hatuzioni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hizi baraka hatuzioni? Kwa sababu inawezekana kweli nimebarikiwa. Inawezekana kweli tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu kuna baraka Mungu alishanipa. Lakini mbona nikiangalia maisha yangu sioni baraka? Mbona nikiangalia kwenye ile eneo fulani sioni baraka? Tukaangalia ule mfano wa mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia namna ambavyo mpanzi alipanda mbegu kwenye shamba zima. Kuanzia eneo la kwanza, eneo lile lililokuwa karibu na njia, alipanda mbegu. Alienda eneo la pili lililokuwa karibu na mwamba, lililokuwa lina mwamba chini. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda mbegu. Akaenda kwenye eneo ambalo lilikuwa lina miiba, akapanda mbegu. Alafu akaenda kwenye eneo lenye udongo mzuri, akapanda pia mbegu. Lakini tukaona kwenye matokeo kuna eneo moja tu ndio zile mbegu ziliota. Kiasi kwamba mtu akienda kuliangalia lile eneo anaweza akafikiri mpanzi labda akapanda mbegu kwenye eneo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Biblia inasema mpanzi alipanda mbegu kwenye kila eneo. Kwa maana yake ili neno mbegu maana yake ni kama mpanzi aliachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo, kwenye shamba zima aliachilia baraka. Sasa leo tunataka tukajifunze kwa nini kwenye hili shamba ambalo mpanzi alipanda mbegu kwenye shamba zima, kwa nini kuna maeneo ambazo hizo mbegu hazikuota. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze kwa nini kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu jana tulijifunza kwamba mpanzi alipanda mbegu kwenye shamba zima. Maana yake kama mpanzi alipanda mbegu kwenye shamba zima, hakuna kipande chochote cha shamba kinachoweza kikasema mimi sikupandiwa mbegu. Maana yake hakuna mtu yoyote anaweza akaja duniani akasema Mungu hakunibariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile kwamba ni eneo moja tu liliota, ni jukumu letu sisi kuanza kufanya utafiti, tujue kwa nini kwenye haya maeneo matatu hizo mbegu hazikuota. Ni kitu gani kilifanyika? Ni kitu gani kilikuwa kinafanya hizi mbegu zilizoota kwenye udongo mzuri, lakini kwenye haya maeneo matatu hazikuota? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo mlango wa 13, Mathayo mlango wa 13 ule tuliosoma jana, tutasoma kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Tunataka tukaangalie kwa nini hizi mbegu ziliota kwenye eneo moja. Kwa nini kwenye haya maeneo mengine hazikuota? Ni kitu gani kilikuwa kinafanya hizi mbegu zisiote? Ni kitu gani kilikuwa kinafanya ni eneo moja tu? Mathayo mlango wa 13 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Mstari wa 20, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Mstari wa 22, naye aliyepandwa kwenye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anaanza kuexplain kwa wanafunzi wake. Huo mfano nilioutoa wa mpanzi, anaanza kuexplain kwamba kuna maeneo matatu. Kwa hiyo leo tutapita kwenye haya maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tujiangalie, isije ikawa kwenye maisha yetu tukisomaga mstari huo mfano wote tunajionaga tuko kwenye udongo mzuri, si ndio? Hapa tukisema nani yuko kwenye udongo mzuri, kila mtu atasema yuko kwenye udongo mzuri. Lakini nataka tukapite kwenye maandiko ili usije ukajikuta kuna eneo fulani kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye maeneo yote kasoro moja uko kwenye udongo mzuri, lakini kuna eneo labda uko kwenye eneo lenye miba. Inawezekana kuna eneo labda uko kwenye eneo ambalo kuna mwamba. Sasa nataka tupite hapa ili tujue, kwa sababu katika kitu ambacho shetani anaweza akakishika sana kwenye maisha ya mtu ni kumfanya mtu ajione kwamba hana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho shetani katika mtego anaoweza kuutega sana kwenye maisha ya mtu ni kumfanya huyo mtu ajione kwamba mimi kila eneo kwenye maisha yangu liko sawa. Inawezekana hizi baraka sijazipata, bado tu ni issue ya muda au bado tu ni mapito. Mtumishi wa Mungu anatufundisha kwamba kuna tofauti kati ya mapito na kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwenye maisha yetu tuweze kutofautisha kati ya mapito na nini? Na kifungo. Kwa hiyo usipoweza kutofautisha kwenye maisha yako kwamba kwenye hili eneo ninapita au kwenye hili eneo niko kwenye kifungo, itakuwa ni rahisi sana shetani kuendelea kukutesa. Na Biblia inasema ukitaka kumshinda shetani, mbinu moja Biblia inasema ukitaka kumshinda shetani, kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11, ukitaka kumshinda shetani kwenye maisha yako eneo lolote, Biblia inatupa mbinu ambayo hiyo mbinu nataka tukaitumie leo tunapojifunza neno. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shetani asije akapata kutushinda. Maana yake ukitaka kumshinda shetani kuna kitu kimoja unachokihitaji. Na Biblia inasema ukitaka kumshinda shetani, cha kwanza, Wakorinto wa pili 2:11 inasema cha kwanza lazima uanze kuzijua fikra zake. Lazima uanze kujua shetani anaoperate vipi. Ili uweze kumshinda shetani kwenye eneo lolote, kama ni kwenye eneo la baraka, unataka kumshinda shetani, unataka hizi baraka ambazo shetani amezifunga kwa muda mrefu, unataka aondoke hapo. Biblia inasema lazima uanze kuzijua fikra zake. Kwa tunapoenda kusoma mfano wa mpanzi, nataka tuusome kwa namna ambavyo tuanze kugundua shetani anatendaje kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinisikiliza vizuri na tukijua vizuri, kuna kitu kizuri sana Roho Mtakatifu atakifanya siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kizuri sana. Hivi vyote tunavyojifunza leo, ukinielewa vizuri, kesho tutakapokutana kwa ajili ya awamu ya kwanza ya maombi, mkono wa Bwana utakuwa dhahiri sana kulithibitisha neno lake. Amen. Mkono wa Bwana utakuwa dhahiri sana. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kujua hizi fikra za shetani. Ukimuona shetani kwenye eneo fulani, maana yake itakuwa ni rahisi sana kipindi mkono wa Mungu unakuja kutufungua ndani yako, ukaona kabisa kwenye ile eneo nilikuwa nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze kwenye haya maeneo. Yako maeneo kama matatu. Tunataka tuangalie maeneo matatu ambayo shetani anaweza akafunga baraka za mtu kwenye maisha yake. Kwenye maeneo makubwa matatu. Yako maeneo mengi, lakini nataka tukaangalie maeneo matatu, anawezaje akafunga hizi baraka, anatumia mbinu gani? Kile kitabu cha Mathayo mlango wa 13, ule mstari tuliosoma, Mathayo 13 mstari wa 19. Mathayo 13 ule mstari wa 19, Biblia inasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, wale waliopandwa karibu na njia, Biblia inasema mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Kwa njia ya kwanza shetani anayoitumia sana kublock baraka za mtu ni kuziba ufahamu. Kuziba ufahamu au uelewa wa huyo mtu juu ya baraka zake. Njia ya kwanza, kuziba au kublock ufahamu au uelewa wa mtu juu ya zile baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yake. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kwenye lile shamba tuliloliona jana, mpanzi alivyoenda kupanda kwenye eneo ambalo liko karibu na njia. Biblia inasema hawa ni watu ambao linapokuja lile neno la ufalme au lile neno la baraka, kutokana na kutokuelewa. Maana yake unapokosa ufahamu kwenye hilo neno, ukikosa ufahamu tayari ni mtego ambao shetani anajua ukikosa ufahamu kuna baraka za aina fulani zinaweza zisijimanifest kwenye maisha yako. Anaelewa. Ndio maana akasema lile neno linapokuja, anasema neno la ufalme asielewe. Maana yake mtu anaposhindwa kuelewa, anaposhindwa kupata maarifa juu ya zile baraka. Kwa mfano, kama unahitaji baraka kwenye eneo la biashara, kwa mfano, shetani akitaka usizione hizo baraka, cha kwanza atakachofanya ataanza kublock ufahamu wako kiasi kwamba usielewe kwenye ili eneo la biashara ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua akikufanya usielewe mapenzi ya Mungu ni nini kwenye hii biashara, ni rahisi sana yeye kuja kuzichukua hizi baraka zako. Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maanake kuna maarifa fulani shetani anajua akia block. Inawezekana umekuwa designed kuwa mfanyabiashara Kariakoo, na Mungu tayari ameshaziweka baraka zako ni kwenye ile biashara unayoifanya pale Kariakoo. Sasa shetani atakachokuja atakachofanya, atahakikisha hauelewi details. Hauelewi details za zile biashara. Kwa hiyo ataanza kusema, inawezekana wewe ni mfanya biashara, lakini eneo la location ya biashara atahakikisha hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha location, kwamba mimi ni mfanyabiashara ndio, na baraka zangu zimefungwa kwenye eneo la biashara, lakini kile kipengele cha location yako ya kufanyia biashara, shetani atapambana sana usielewe. Kwa hiyo atakuachia ufanye biashara, atakuachia ukanunue mzigo, ukafanye kila kitu, uende hata China, lakini atahakikisha ukauze Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha ukauze Morogoro. Maana yake nini? Atakachokifanya, kile kipengele cha uelewa wako kuhusu location ataanza kukifunga. Na Biblia inasema mtu wa namna hiyo ni mtu yule ambaye atakuwa amepandwa karibu na njia. Maana yake ni mtu ambaye atakuwa hana uelewa juu ya ile baraka. Shetani anaweza akafunga uelewa wako juu ya muda. Inawezekana hizi baraka zimefungwa kwenye muda fulani, zimefungwa kwenye kipindi fulani, zimefungwa kwenye majira fulani. Kwa hiyo shetani atakachokifanya, atahakikisha sawa lile neno la baraka umelipokea, lakini haulielewi, hauelewi details. Bwana Yesu asifiwe. Hauelewi zile details ndani. Na Biblia inasema mtu kama huyu, ile mbegu iliyopandwa ni rahisi sana shetani kuja kama ndege na kuziondoa, kwa sababu huyo mtu atakuwa hata haelewi kwamba hizo mbegu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa haelewi kwamba mbegu zangu au baraka zangu zimepandwa kwenye eneo fulani, kwa sababu ule ufahamu juu ya zile baraka. Lakini kuna kitu kingine tena shetani atakupinga. Atakupinga sana usimfahamu yule aliyekupa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Atapinga sana ufahamu juu yako, atapinga sana uelewa wako juu ya Mungu aliyekupa baraka. Ukishindwa kumuelewa Mungu aliyekupa baraka, itakuwa ni ngumu sana kutembea kwenye zile baraka za kimungu. Kwa sababu watu wengi sana inawezekana tunatamani sana kuelewa baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani sana kuelewa Mungu anabarikije mtu, lakini ni wachache sana wanatamaniki kumuelewa huyu Mungu anayebariki. Sasa shetani akikuwekea mtego kwenye ufahamu kwenye hilo eneo, anajua sawasawa na Warumi 8:28, Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kitu kimoja ambacho ni ngumu, hauwezi ukafanya kazi na mtu ambaye haumuelewi. Kwani unaweza ukafanya kazi na mtu ambaye haumuelewi? Hasa kama Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Maana yake ukitaka Mungu afanye kazi pamoja na wewe kwenye hizi baraka, lazima uwe na uelewa juu ya ufanyaji kazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uelewa Mungu akitaka kufanya kitu Anafanyaje? Mungu akitaka kubariki, mimi nafanya biashara, mimi nimeajiriwa eneo fulani. Mungu akitaka kunibariki kwenye ile eneo, utendaji kazi wake ukoje? Ili ikusaidie sasa kushirikiana naye kwenye kuzipokea hizo baraka. Sasa Biblia inasema shetani mtego wake wa kwanza atahakikisha hatuelewi. Atahakikisha kwamba hauelewi sio tu zile baraka, lakini haumuelewi hata yule Mungu aliyekupa zile baraka. Maana yake lazima uweze kumuelewa Mungu. Kwenye biashara unayoifanya lazima uelewe Mungu anafanyaje biashara. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza unafanya biashara lakini haujawahi kujua Mungu anafanyaje biashara? Haujawahi kujua translation ya Mungu kwenye neno faida ni nini, lakini unataka kushirikiana naye kwenye kufanya biashara. Sasa shetani anachokifanya, anahakikisha tu ufahamu wako juu ya Mungu kwenye kile unachokifanya. Ana block tu usifahamu. Kwa hiyo wewe uendelee kufanya, na anavozidi kublock kwa namna hiyo, maana yake zile baraka inakuwa ni ngumu kuonekanika. Inakuwa ni ngumu kuonekanika. Inawezekana unafanya biashara, kitu ambacho wewe unakitranslate kwamba ni faida, Mungu anakitranslate kwamba ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile haumjamfahamu au haujafahamu mawazo ya Mungu, inakuwa ni ngumu sana wewe utashirikianaje naye sasa wakati haufahamu hayo mawazo. Na Biblia inasema mawazo ya Mungu ni juu sana kuliko mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema na njia zake ni juu sana. Kwa hiyo ukitaka kuweza kushirikiana na baraka za Mungu, lazima uanze kuzifahamu hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima pia umfahamu Mungu. Sasa shetani hicho kitu hawezi kuruhusu. Ndio maana anahakikisha hawa watu waliopandwa hapa karibu na njia, anahakikisha tu walipokea lile neno la baraka, lakini wasilielewe. Hawajui kwamba natakiwa nifanye katika location gani. Hawajui kwamba natakiwa nifanye katika nyakati gani. Hawajui kwamba natakiwa nishirikiane na nani. Ukikosa hizo knowledge au ukikosa hizo details kwenye kile unachokifanya, itakuwa ni ngumu sana zile baraka za Mungu kuonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani, maadamu tumeshajua fikra zake, sasa fikra yake ya kwanza anahakikisha hafanyi vingi, ana block tu ufahamu wako. Wangapi tushawasoma wana wa Israel? Wana wa Israel walivyokuwa Misri, wakatoka Misri wakaenda Kanaani. Tushasomaga hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya wana wa Israel, Biblia inasema kwamba Mungu alimbariki Abraham. Amen. Akamwambia nitakupa urithi nchi hii, na ni nchi ya Kanaani. Lakini wana wa Israel walivyotoka wakaenda utumwani Misri kwa miaka 600 na zaidi. Wale wana wa Israel walivyokuwa kule Misri, japokuwa kwamba Mungu alikuwa ameshawabariki sana kupitia zile baraka za Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alisema nitakubariki Abraham na vizazi vyako. Amen. Kwa maana yake hata wale wana wa Israel walivyokuwa kule Misri walikuwa wamebarikiwa. Lakini katika kitu shetani alichokipinga ni wasielewe. Yaani alipinga wasielewe details kwamba baraka zangu ziko Kanaani, haziko Misri. Na ndio maana hata walivyotoka Misri, walivyokuwa njiani, kila wakati walikuwa wanakumbuka kuna masufuria ya nyama Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati walikuwa wanasema Musa ulitutoa Misri, kulikuwa kuna masufuria ya nyama. Kwa nini shetani alikuwa anawafanya wafikiri hivyo? Ni kwa sababu alikuwa amewafanya wasielewe kwamba baraka zetu zimefungwa katika nchi ya Kanaani, kwamba baraka zetu hazijafungwa katika Misri. Kwa hiyo akishakupiga kwenye uelewa wako, itakuwa ni ngumu sana. Utakuwa unazitafuta baraka za Mungu Misri wakati ziko Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unazitafuta baraka za Mungu Dar es Salaam wakati ziko Moshi au ziko Arusha. Kwa hiyo tunapojifunza hivi, cha kwanza lazima uanze kujitathmini kwenye maisha yako. Kwa sababu mara nyingi tunasema wote tuko kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiuliza ile eneo ambalo unatamani Mungu akubariki, una information kiasi gani? Una knowledge kiasi gani? Yaani kwa sababu ukijikuta kiwango cha information au kiwango cha uelewa ulichonacho ni kidogo, maana yake tayari shetani ameshaanza kufanya kazi na kublock. Shetani ameanza kufunga hayo macho ya ndani kiasi kwamba usione. Mimi ninachokifanya natamani Mungu anibariki, lakini sioni natakiwa nibarikiwe kwenye eneo gani. Na akitufunga kwenye uelewa wetu, Automatically zile baraka zipo lakini hazionekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Zipo lakini hazionekaniki. Kwa hiyo tukitaka zile baraka zionekanike, lazima tuanze kudeal na ufahamu wetu. Amen. Lazima tuanze kudeal na system yetu ya kupokea taarifa. Lazima tuanze kudeal na macho yetu na masikio yetu. Inawezekana shetani amefunga macho yako kabisa. Kuna kitu fulani haukioni. Kwenye hiyo biashara kuna kitu fulani haukioni na amekifunga hapo ili usiweze kufanya sawa sawa na Mungu anachokitaka. Kwa hiyo namna ya kwanza ambayo shetani anaitumia sana ni kwenye kiwango cha uelewa na kiwango cha ufahamu tulichonacho juu ya hizo baraka na juu ya Mungu aliyetubariki. Bwana Yesu asifiwe. Twende pointi ya pili. Nataka tuangalie shetani anatumia mbinu gani nyingine. Tuangalie ule mstari wa 20 na wa 21, Mathayo 13 mstari wa 20 na wa 21. Tunataka tuangalie shetani anatumia mbinu gani ya pili. Mathayo 13 mstari wa 20 na 21. Anasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha. Mstari wa 21, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili kundi la pili ni kundi lililoko kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Njia shetani anayoitumia kwenye hili kundi la pili ni kuondoa kiwango cha imani au kuondoa imani alionayo mtu kuhusu baraka zake. Kuondoa imani alionayo mtu kuhusu baraka zake. Kwa sababu shetani lazima anajua kuna siri katika mtu ambaye anaamini kwamba Mungu anaweza kumbariki au Mungu anaweza kumbariki kwenye hilo eneo. Kwa hiyo anachokifanya, anaanza kucheza na ile imani. Biblia inasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi. Sema hana mizizi. Hana mizizi. Hana mizizi ndani yake. Sasa twende taratibu. Kama anasema hana mizizi, maana yake ili mmea au mti uweze kushikiliwa chini, unahitaji mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mizizi ili huo mmea usiweze kuhamishwa, usiweze kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine kirahisi. Sasa katika ulimwengu wa roho, kitu kinachoweza kumshikilia mtu kwenye eneo pasipo kuterereka ni imani alionayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoweza kumshikilia mtu kwenye eneo moja, inawezekana kuna eneo fulani anataka kufanya kitu na Mungu amempa neno. Kinachoweza kumshikilia asi give up au asiache hilo eneo ni kipengele cha imani. Maanake ni ile imani ulionayo kwa Mungu ndio inaweza ikakufanya wewe uendelee kufanya hiyo biashara japokuwa unaona kabisa haina faida. Lakini maadamu kuna neno la Mungu lilisemwa, ile imani unayoiamini kwa Mungu ndio inakusaidia uendelee na kile kitu Mungu alichokisema. Amen. Kwa hiyo kama shetani anajua tayari kwamba imani inaweza ikasimama kama mizizi, kwamba imani kwa mtu inaweza ikasimama kama mizizi kwenye mmea, shetani lazima hatapenda imani. Hatapenda wewe uwe na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatapenda wewe uwe na nini? Uwe na imani kwa Mungu, kwa sababu anajua ukiwa na imani kwenye hilo eneo ambalo Mungu anataka kukubariki, hata kama unaona limechelewa, lakini neno la Mungu lilisema nitakubariki ndani ya mwaka huu. Hata kama unaona pamechelewa, ile imani yako ndio itakufanya uendelee kukaa pale. Kwa hiyo shetani anapofikiri kama anaona imani ndio inawapa hawa watu shida, atakachokipinga ni atapinga sana usiwe na imani kwa huyo Mungu anayetaka kukubariki. Sasa nataka tuangalie anapingaje. Tufungue kile kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwa sababu tumegundua kwamba imani ndio inaweza ikatushikilia kwenye eneo moja mpaka zile baraka zetu zionekanike, mpaka zile baraka zetu ziwe dhahiri. Maana yake tunaweza kwa imani tukakaa pale, tunaendelea kufanya hii biashara inatupa shida, lakini we don't give up. Kwa lazima shetani kama anajua hichi kipengele cha imani, anaangalia namna ya kukitoa. Waefeso 1 mstari wa 18.
Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue, yatiwe nuru ili mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kama Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo kuomba kwa ajili ya Waefeso, na aliomba kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili wajue. Wajue nini? Nataka tukiangalia hichi kitu ambacho anataka kujua, ili wajue tumaini la mwito wake. Kipengele cha kwanza, ili wajue tumaini la mwito wake. Maana yake lile tumaini la ule wito ambao Mungu amekuitia, utakapolijua, cha kwanza kitakachotengenezeka ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojua tumaini la huu wito, Mungu amekuita kwamba nitakubariki kwenye hii biashara, nitakubariki kwenye hii kazi, nitakubariki. Ukiweza kujua tumaini la huu wito, kitakachokutengenezea ndani yake kitakutengenezea kitu kinachoitwa imani, kwamba ninaamini, sawa, bado mimi sijapata, lakini ninaamini nitapata hichi kitu, ninatumaini ndani. Anasema tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake. Hivi vitu vyote unavyovijua vinatengeneza ndani yako imani. Bwana Yesu asifiwe. Vinatengeneza ndani yako kumwamini Mungu juu ya zile baraka. Lakini sasa nataka tuangalie hapo mwanzo, alisema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili tuweze kuviona hivi vyote, tumaini la mwito wake, ili tuweze kuona utajiri wa utukufu wake. Lazima cha kwanza kitokee, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema macho yatiwe nuru, maana yake zamani yalikuwa yana giza. Hawezi ukatia nuru kwenye eneo ambalo halina giza. Kwa hiyo lazima hayo macho kabla ya kutiwa nuru, maana yake zamani yalikuwa yana giza. Na tunajua kabisa giza ni pando la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndo anayekuwa responsible kwenye kuweka giza kwenye eneo fulani. Kwa maana yake anaposema macho ya mioyo yenu itiwe nuru, maana yake ni kureverse kile kitu ambacho shetani alikifanya. Sasa kama shetani alianza kuweka giza kwenye macho yetu, maana yake shetani hakutaka tuone tumaini la mwito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani alianza kuweka giza, maana yake alianza kutufanya tusione tumaini la mwito wetu katika Kristo, tusione utajiri wa utukufu. Maana yake alilitanguliza lile giza ili kwenye kile tunachokifanya tusione tumaini, tusione ule utajiri wa mwito wa Kristo. Kwa sababu anajua nikitanguliza ile giza na hawa watu wasipoona tumaini, wasipoona, hawatakuwa na imani kwa huyu Mungu aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuwa na imani. Na mimi ngoja nikupe mfano. Ni rahisi sana ukafikiri kwamba labda shetani hajaweka giza kwako. Ngoja nikupe mfano mmoja mrahisi sana. Kwa mfano, kama ni mtu unataka kufungua kampuni fulani lolote, na hilo kampuni unalifungua ili baada ya miezi kadhaa au miaka kadhaa uanze kupata tenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili uanze kupata tenda labda ya kusupply vitu fulani au ya kujenga au ya kufanya chochote. Watu wengi sana tunapoendaga na kufungua kampuni pale BRELA. Unapoenda BRELA unajaza zile form, kila kitu unarudisha zile form, unapewa kampuni lako. Watu wengi sana hatuonagi huo kama ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana tukifanyaga kitu kama kile hatuonagi kama ni muujiza. Tunaonaga ni kawaida. So unaenda tu unafungua kampuni, unafungua tu kampuni, ni kawaida. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini shetani hataki uone ule kama ni muujiza? Kwa sababu ukiuona kama ni muujiza, tayari utakuwa umeshaanza kumuona Mungu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake utakuwa unajua hata mimi kufungua kampuni kulikuwa kuna mkono wa Mungu. Maanake tayari unaanza kupata imani. Na ile imani inakusaidia kesho unapotaka kutafuta tenda. Kwamba utasema kama Mungu alinisaidia kufungua kampuni, maana yake hata kwenye kupata tenda atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani hata ruhusu ufanye hivyo. Shetani kile kitu ambacho tayari umeshavuka atakufanya ukione ni cha kawaida. Atafanya ablock macho yako usimuone Mungu.
Usimuone Mungu kwenye vile vitu vinavyotokea kwenye maisha yako. Kwa sababu anajua ukimuona Mungu, kitakachojengeka ndani yako ni imani. Na imani inapojengeka ndani yako itakusaidia kuzisubiria hizi baraka mpaka uzipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani atapingana na wewe, atahakikisha, na kwenye kupingana na wewe, hatapingana na wewe kirahisi. Atahakikisha macho yako hayaoni. Atahakikisha macho yako hayamuoni Mungu popote. Hayamuoni Mungu kwenye chochote unachokifanya. Kwa sababu shetani anajua huyu mtu akianza kumuona Mungu, kuna kiwango fulani cha kumwamini kitatengenezeka. Na hichi kiwango cha imani kikitengenezeka, hata dhoruba ikija, huyu mtu atasubiri tu zile baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata dhoruba ikija, hata mawimbi yakija, huyu mtu atasubiri zile baraka. Kwa hiyo mimi kama shetani nitakachokifanya, nitahakikisha huyu mtu ninafunga macho yake. Ndio maana ilimbidi Roho Mtakatifu amuongoze Paulo awaombee hawa Waefeso, awaombee kwa Mungu kwamba macho ya mioyo yao itiwe nuru. Kwa hiyo ukitaka kujipima kama na wewe uko kwenye huu mwamba, lazima uanze kujiangalia macho ya moyo wako yanaonaje. Ni urahisi kiasi gani kwenye kumwamini Mungu kwenye hicho unachokifanya? Unamuona Mungu kwa ukubwa gani? Ukijiangalia, kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi tangia nimefungua biashara nasubiri sana mkono wa Mungu. Yaani nasubiri sana mkono wa Mungu. Wakati Mungu alitaka uone kwamba kupata ile frame pale ulipopata tayari ni mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema mbona paka niende China. Yaani siku nikienda China ninamwamini sana Mungu, niende China. Namwamini sana Mungu paka nipate mzigo wa kiasi kadhaa. Ukiona hivyo ujue shetani ameshacheza na macho yako mahali na wewe ulikuwa hujui. Maana yake shetani ameshacheza na macho yako, amekutengenezea mazingira kwamba usimuone Mungu. Maana yake sasa, kwa nini anavocheza nayo macho? Maana yake unapotamani sasa kufanya kitu kikubwa zaidi, ndani yako unakuwa hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie utanielewa. Kwa mfano, umefungua biashara, unataka kwenda China. Shetani akikuruhusu uone kwamba ulivyofungua kuna kitu Mungu alikifanya, unapoenda kuomba kwenda China tayari kutakuwa kuna mtaji wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapouona ule mtaji wa imani, anafungua huu mlango wa hii baraka ya kwenda China. Sasa shetani atakachokufanya, atakufanya usione, usiwe na huu mtaji. Ndio utakuwa kama hawa watu waliopandwa kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaenda kumwomba Mungu kwa kuhusu baraka, lakini ndani yako hauna mtaji wowote wa imani. Na usipokuwa na huo mtaji wa imani, unakuwa, Biblia inasema kama mtu aliyepandwa lakini hana mizizi. Maana yake chochote ukianza tu kupata shida, unataka kwenda China, mfano mrahisi, unataka kwenda China lakini visa imechelewa, kitu fulani kimechelewa, ni rahisi sana ukaquit kile unachokifanya. Kwa hiyo engo ya pili tumejifunza, shetani anapingana sana na Mkristo kutengeneza hiyo imani. Na anapingana sana, anahakikisha ana block macho yako, anayafunga macho yako. Kwa hiyo ukitaka kujijua kama wewe uko juu ya mwamba au hauko juu ya mwamba, jaribu kujitafakari. Umepata nafasi ya kumuona Mungu kiasi gani kwenye hicho kitu ambacho unatamani kuona baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye engo ya tatu na ya mwisho. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Amen. Ule mstari wa 22. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Mstari wa 22 anasema, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Kwa njia tatu ambayo shetani anaitumia ni kupandikiza vitu vinavyopingana na ile baraka Mungu aliyokupa. Anatumia njia ya kupandikiza vitu. Na hapa kwenye vitu unaweza kusema hata watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine wakija kwenye maisha yetu na baraka zinaondoka.
Kwa hiyo shetani anaweza akapandikiza vitu au watu vinavyopingana na ile baraka Mungu aliyotupa. Sasa nataka tusome mstari wa 22, tusome taratibu, kwa sababu ni rahisi sana ukisoma huu mstari ukasema mimi hakuna kilichopandikizwa. Anasema naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia, sema shughuli za dunia, shughuli za dunia na udanganyifu wa mali, sema udanganyifu wa mali, na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Kwa manake hawa waliopandwa hapa penye miiba, Yesu alivyokuwa anawaelezea wanafunzi wake akawaambia hawa ni watu ambao neno lilipandwa vizuri. Na kwenye tunavyojifunza hapa neno inawakilisha baraka. Baraka zilipandwa vizuri, lakini shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Sasa ukitaka kuelewa vizuri mstari lazima tuanze kujiuliza. Anasema shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Ukisoma kwa haraka haraka hapa mbele aliposema udanganyifu wa mali, ni rahisi sana ukaona shetani ndo alileta. Bwana Yesu asifiwe. Anavyosema udanganyifu, tunajua always shetani ni mwongo, si ndio? Kwamba shetani anaweza akatumia mali kudanganya. Sio kwamba mali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba baraka ya mali au baraka ya pesa ni mbaya, lakini shetani anaweza akaitumia kukudanganya. Anaweza akakudanganya kwa kutumia mali. Lakini kipengele ambacho nataka tukae sana leo ni kile kipengele cha kwanza anachosema shughuli za dunia. Kwa sababu anavyosema udanganyifu wa mali, ni rahisi sana ukajiona wewe mali haijakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia unasema mimi naenda kanisani, mali haijanipa shida yoyote, mimi pesa hainisumbui, tabia yangu haibadilishwi na pesa niliyo nayo. Kwa hiyo kwenye ile eneo la udanganyifu wa mali shetani ananidanganya. Lakini nataka tukaangalie tunamuonaje shetani kwenye kile kipengele cha shughuli za dunia. Ukisoma Biblia inavyosema shughuli za dunia, haijasema dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hamna popote paliposema dhambi. Lakini Biblia imesema shughuli za dunia. Unajua shughuli ya dunia mojawapo ni kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuja kanisani, sisi tuko duniani. Ni shughuli tulioifanya tukiwa duniani. Wewe kutoka hapa kwenda nyumbani ni shughuli ulioifanya ukiwa duniani. Sasa swali langu la kwanza ambalo lazima tujiulize, kama Biblia inasema kuna shughuli za duniani ambazo zinaweza zikaharibu baraka zetu, unazitambuaje hizi shughuli? Unajuaje kwamba hichi kitu unachokifanya ni kitu ambacho kinaharibu zile baraka za Mungu? Kwa sababu shetani anaweza akajificha, ukawa unajiona unafanya kitu kila siku na ni shughuli ya dunia na ni nzuri. Ingekuwa ni rahisi sana kama shetani angejificha nyuma ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijificha nyuma ya dhambi ni rahisi sana ukamuona. Kwa sababu rahisi sana utaona kudanganya, shetani yuko nyuma. Uzinzi, shetani yuko nyuma. Lakini Biblia inasema kuna kipengele kinachoitwa shughuli za dunia. Nyuma yake pia shetani yupo. Kwa swali la kwanza la wewe kujiuliza, unatambuaje kwamba kwenye maisha yako hiyo shughuli unayoifanya sio shetani ameiweka kwenye maisha yako ili block baraka zako? Hilo ni swali la kwanza la wewe kujiuliza. Unawezaje kutambua ya kwamba hicho unachokifanya? Kwa sababu kumbuka nimekwambia angesema dhambi ungejua. Lakini amejificha nyuma ya kitu cha kawaida. Maana yake kumbe shetani anaweza akakufanya utoke nyumbani uende kazini. Kila siku asubuhi unaenda kazini. Ni shughuli ya kidunia. Lakini nyuma yake amejificha ili aweze kublock kitu ambacho Mungu alikipanga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakupa kazi ya kufanya na ukiangalia unaweza ukaiona kabisa kwamba ni kazi ambayo sio dhambi na ni kazi ambayo yamkini na wenzako wanafanya. Lakini Biblia inaziita ni shughuli za dunia. Maana yake ni vitu vya kawaida lakini viko initiated na shetani. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, kama Mungu amekudesign uwe mfanyabiashara. Umekujiuliza Mungu amekudesign uwe mfanyabiashara, alafu umepata kazi kufanya kazi eneo fulani. Unafanya kazi, umeajiriwa labda kama HR mahali. Lakini Mungu amedesign wewe mfanyabiashara. Maana yake ile wewe kazi ya kupata kama HR Ni shughuli ya dunia ambayo shetani amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba Mungu amedesign kwamba baraka zako ziko ndani ya biashara, au ile kwamba Mungu amedesign kwamba baraka zako ziko ndani ya kuajiriwa. Wewe umepangiwa kuajiriwa, uajiriwe, uajiriwe, upate promotion, upande juu na upande juu. Alafu unashangaa siku moja anakuja mtu ofisini anakupa idea ya kuanza kuuza vitenge. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa idea ya kuanza biashara ya kuuza vitenge, ya biashara ya kuchukua mzigo sehemu fulani. Ile kitu unaweza ukakiona ni kitu kizuri sana na ni kitu cha kawaida, lakini kumbe shetani yuko hapo nyuma. Wewe ukikiangalia unakiona ni kitu cha kawaida, lakini Biblia inakiita ni shughuli za dunia. Maana yake kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavifanya kila siku, lakini kumbe nyuma ya hivyo vitu shetani amekaa, na lengo lake ni kwamba zile baraka kwenye maeneo mengine kwenye maisha yetu zisionekanike. Inawezekana mtu labda anafanya kazi kwenye eneo fulani, na ikaja siku moja shughuli ya kwenda kusoma. Wewe ukiangalia unaona kabisa naenda kusoma, naenda kupata PhD, naenda kupata masters, naenda kupata degree. Ukiangalia katika ulimwengu wa nje unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Kumbe nyuma shetani amekitengeneza kile kitu kwa sababu anajua ukiondoka kwenye lile eneo la kazi, ile promotion au ile baraka ya promotion ambayo Mungu aliipanga hautaweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi yako kujiuliza sana kwenye kile unachokifanya, kwenye lile eneo unalopita, ni vingapi unavyovifanya ambavyo nyuma yake yuko shetani na hujamfahamu. Unaweza ukaona unafanya kazi za kawaida. Kuna watu wengine tunaonaga kabisa, inawezekana Mungu amekubariki kwa pesa, umepata project ukapata pesa. Sasa hiyo hiyo ukashangaa shetani kanyanyua ugonjwa. Amenyanyua ugonjwa kwa mtu wa karibu. Sasa utakachokifanya, atakufanya ukafanye shughuli ya kwenda kumpeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya ukafanye shughuli ya kwenda kumpeleka hospitali. Kumbe ile shughuli unaoifanya ndio Biblia imesema ni hizi shughuli ambazo shetani anafanya ili ile baraka ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako isionekanike. Na hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia sana na ni ngumu sana ukamuone. Kwa sababu nimekwambia kama angekuwa anatumia dhambi ingekuwa ni rahisi sana kumuona. Lakini kumbe anaweza akatumia kazi. Unaweza ukawa unajiona uko very busy. Kila siku niko busy, ninaamka asubuhi ninaenda kazini. Kila siku niko busy, ninaagiza mzigo. Kila siku niko sehemu fulani. Lakini kumbe aliyenipa hichi cha kufanya ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alinipa hichi kitu cha kufanya ili zile baraka zangu kwenye lile eneo ambalo Mungu alinidesign ifanye, zile baraka zisichanue, zile baraka zisionekanike. Na Biblia ikimwangalia huyu mtu inasema huyu ni mtu aliyepandwa karibu na miba. Sasa swali letu, je, wangapi bado tunafikiri tuko kwenye udongo mzuri? Na inawezekana kuna eneo fulani, inawezekana kuna maeneo matatu uko kwenye udongo mzuri, lakini inawezekana kuna eneo moja uko karibu na njia. Inawezekana kuna eneo moja ambao hilo eneo shetani ameblock ufahamu. Hauelewi kabisa, hauelewi ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Inawezekana kwingine kuko vizuri, lakini kuna eneo moja ambao uko karibu na njia, ameblock ufahamu. Inawezekana kuna eneo lingine amefunga macho yako ya ndani usiweze kumuona Mungu, maana yake usitengeneze imani kwenye hilo eneo. Ndio maana unakuta kuna mtu anamwamini Mungu kwenye maeneo yote, lakini linapofika eneo la ndoa, eneo la mahusiano, hamwamini. Maana yake hapo tayari Mungu tayari ameshafungua maeneo mengine yote, lakini shetani ameblock kwenye ile eneo moja. Kwenye ile eneo moja huyo mtu yuko kwenye mwamba. Inawezekana kwenye maeneo yote uko vizuri, lakini kuna eneo moja ambalo shetani amekutengenezea miiba, amekutengenezea shughuli nyingine za kufanya. Kwenye maeneo yote safi, uko kwenye udongo mzuri, lakini kwenye ile eneo moja ambalo hauoni baraka zake, shetani amejinyanyua kama miiba. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kwamba Mungu ameleta neno kama hili, maana yake yuko tayari kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yuko tayari kufanyaje? Yuko tayari kutufungua. Maana yake yuko tayari kubadilisha kila eneo kwenye maisha yetu tuwe kwenye udongo mzuri. Ndio maana tumepata nafasi ya kujifunza kwa namna hii. Tumejifunza tukaona kwamba ili uweze kumshinda shetani lazima uzijue fikra zake. Sasa tumeanza kujua fikra za shetani. Maana yake ulivyojua hizi fikra itakusaidia sana kuangalia maisha yako.
Kuangalia engo mbalimbali. Kila mtu ana maeneo yake ya kuangalia. Kuangalia kwenye hizo engo. Je, kwenye hii engo inawezekana niko kwenye mwamba. Inawezekana kwenye hii engo niko kwenye miba. Inawezekana kwenye hii engo niko karibu na njia. As long as umeshaona udanganyifu wa shetani na umeshaona mkono wa shetani kwenye hilo eneo, itakuwa ni rahisi sana wewe kwenda mbele za Mungu na kuomba ili Mungu atufungue. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni rahisi sana wewe kujiachia mbele za Bwana ili mkono wa Bwana utakapokuja kutufungua utukute tuko tayari. Kwa sababu mkono wa Bwana unapokuja kutufungua unaangalia mioyo yetu, unaangalia tunaona tuna uhitaji kiasi gani wa kufunguliwa. Kwa kwenye haya maeneo matatu ambayo tumeenda kujifunza, nataka tupeane assignment. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeana assignment. Nataka tupeane assignment. Tumeenda kujifunza haya maeneo matatu. Kila mtu ana maisha yake, ana maeneo kadhaa kwenye maisha yake. Natamani leo hii kila mtu upate nafasi ya kutafakari maisha yako. Yale maeneo ambayo yamkini kwa muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kuona baraka. Inawezekana kwenye hayo maeneo wakati Roho Mtakatifu anasema na sisi leo, inawezekana umeona kwenye ile eneo niko kwenye shetani labda alinibana kwenye uelewa wangu. Lile eneo nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa sina details za kimungu. Inawezekana lile eneo nilikuwa natamani kuona baraka za Mungu lakini bado nilikuwa sina kiwango cha imani. Kwa hiyo kwenye haya maeneo natamani uandike maeneo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Tuandike maeneo mawili kwa uaminifu. Tuandike maeneo mawili ambayo tumekuwa tukitamani kuona hizi baraka za Mungu lakini zimekuwa hazionekaniki. Na ulivyonisikiliza leo kitu Roho Mtakatifu alichokisema, ukasema hakika inawezekana shetani kwenye haya maeneo matatu, inawezekana kwenye lile eneo la kwanza, eneo la pili, la tatu, inawezekana labda mimi niko karibu na njia au niko kwenye mwamba au niko kwenye miba. Lakini nataka uandike maeneo mawili. Alafu ukiandika hayo maeneo mawili tutapata nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaporudi manyumbani tutapata nafasi ya kuomba. Lakini natamani kesho uje na hiyo karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Tuje na hiyo karatasi, lakini anzia kuiombea tangia leo usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tangia leo usiku tunapotoka hapa, anzia kuombea zile prayer point zako mbili, yale maeneo mawili. Inawezekana kwenye eneo la karia haujawahi kuziona hizi baraka za Mungu, na ukiangalia unaona kabisa inawezekana shetani ameniblock, amenyanyua vitu vingine kufanya. Maadamu Mungu ametupa neno kama hili, maana yake yuko tayari kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutupa neno kama hili alafu athibitishe. Lazima athibitishe. Kwa hiyo andika hayo maeneo mawili. Alafu ukiandika hayo maeneo mawili tutagawa bahasha baadaye. Weka na sadaka yako. Amen. Sadaka yako ambayo Mungu atakapoiona ile sadaka ajibu kile kitu ambacho umeenda kukiomba. Kwa hiyo utaunganisha na sadaka, lakini natamani leo usiku kabla ya kwenda kulala andika hicho kitu usiku ili ukiombee, upate nafasi ya kukiombea, na kesho tena ukiamka asubuhi vile vitu vyako viwili uviombee. Na kesho tutakapokutana jioni tutakuwa tuna kazi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna kazi moja ya Mungu na mkono wake upite ili uchunguze, je, kwenye ile eneo niko kwenye mwamba? Je, kwenye ile eneo niko karibu na njia? Wewe kazi yako ni kuruhusu ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Maadamu tumeshajua shetani anavyofanya kazi, ni kazi yako kuruhusu ile nguvu ya Roho Mtakatifu ipite na kuchunguza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tutapata kipindi kizuri sana cha maombi. Amen. Tutakuwa na awamu yetu ya kwanza ya maombi, ili haya maeneo ambayo shetani ametutesa kwa muda mrefu, kesho nguvu za Mungu ziende kutufungua. Amen. Kwa natamani utengeneze sana hiyo kiu ndani yako. Natamani utengeneze sana hiyo kiu, ndio maana leo usiku kabla ya kulala andika hayo maeneo mawili, muombe Mungu, na tutagawa pia na bahasha, yaweke ndani ya hiyo bahasha, weka na sadaka yako pia. Lakini kesho utakapokuja tutapata nafasi kuanzia asubuhi, omba, omba, mwambie Mungu, kwenye hili eneo sijawahi kuona baraka zangu. Inawezekana shetani kanyanyua kitu kingine. Inawezekana shetani ameblock macho yangu, amefunga macho yangu sioni. Mungu Baba, naomba leo nifungue. Na tutakapokutana jioni, mkono wa Bwana utakuwa dhahiri sana kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana utakuwa dhahiri sana. Maana yake kuna maeneo ambayo yalikuwa ni udongo ambao sio mzuri, kesho yataenda kufanyika, atakuwa udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo baraka zilikuwa hazijawahi kuota kabisa, lakini kesho hizo baraka zitaenda kuota. Amen. Kwa natamani ujiandae kwa ajili ya ile ibada ya kesho. Tutakuwa na maombi jioni. Na leo hii ndo tunataka twende tukaeke agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaeke agano na Mungu kuhusu kesho. Tukamwambie kitu ambacho tunatamani kukiona kwenye ibada ya kesho. Amen.
Na tunajua tunapoweka agano kwa namna hiyo, Mungu anaenda kutenda kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoweka agano kwa namna hiyo, tunavyomwambia Mungu kwamba kesho nitakapokuja, yale maeneo yote ambayo shetani aliblock, yale maeneo yote ambayo shetani aliharibu baraka zangu, kesho Mungu ukanifungue. Amen. Kwa utasimama kwa miguu yako hapo, wakati praise team wanapanda, tutaenda kumwabudu Mungu. Alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Natamani ukamwambie Mungu ni kitu gani unatamani kukiona siku ya kesho. Ni kitu gani unatamani kukiona? Inawezekana shetani amesha kuweka kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, lakini tunatamani tukamwambie Mungu kwamba siku ya kesho vile vyote tulivyojifunza leo, tunatamani Mungu akatufungue. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Mungu akatufungue. Tunatamani tukazione zile baraka ambazo yamkini tulikuwa hatujawahi kuziona. Sio sisi tu, inawezekana na vizazi vyetu vingi havijawahi kuona. Lakini kumbe shetani alikuwa ameweka pando lake hapo nyuma. Simama kwa miguu yako hapo. Praise team watatuongoza katika wimbo mmoja wa kuabudu. Na baada ya kuabudu tutaenda mbele za Mungu, kwamba Mungu apite na kuchunguza. Tutamruhusu Mungu apite na kuchunguza. Ni eneo gani? Ni eneo gani niko karibu na njia? Ni eneo gani niko kwenye mwamba? Ni eneo gani niko kwenye miba? Mungu achunguze ili itakapofika kesho Mungu akatufungue kwa ukubwa. Karibu.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Je, kuna neno gumu lolote
Yes.
usilo liweza? Tazama, Mungu wa wote. Je, kuna neno? Je, kuna neno usilo liweza?
Yes.
Oh, tazama, ye, wewe ni Bwana Mungu wa wote. Oh, je, kuna neno? Je, kuna neno? Oh, usilo. Je, kuna neno? Oh, usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Bwana, Bwana.
Natamani uende mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, sema na Mungu. Ni kitu gani ambacho natamani kukiona siku ile ya kesho? Ni kitu gani ambacho natamani kukiona kikiwa halisi kwenye maisha yako? Inawezekana kuna baraka zako ambazo zimefungwa kwa muda mrefu. Sema na Mungu. Ni namna gani ambavyo unatamani mkono wake ukakufungue? Ni namna gani ambavyo unatamani nguvu zake zikakutoe kwenye hiyo mitego ambayo shetani alikutega kwa muda mrefu? Inawezekana shetani amekutega kwenye eneo fulani kwa muda mrefu na ulikuwa haujui, na ulikuwa haujui kabisa. Lakini sema na Mungu kwamba ndani ya siku ile ya kesho, ndani ya siku ile ya kesho, Mkono wake ukawe dhahiri sana, mkono wake ukawe dhahiri sana, mkono wake ukawe dhahiri sana. Inawezekana kuna eneo fulani ambazo fikra za shetani zimekuweka chini kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa karibu na njia kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa karibu na njia, maana yake ufahamu wako umetekwa kwa muda mrefu. Inawezekana ufahamu wako kwenye hilo eneo umetekwa. Samani, mwambie Mungu kwamba ile siku ya kesho anapoenda kuwafungua wengine, na wewe asikusahau. Anapoenda kuwavusha wengine, na wewe asikuache kwenye huo mtego, na wewe asikuache kwenye huo mtego. Inawezekana mtego ulitegwa kwa siri na wewe haujawahi kujua, haujawahi kujua kabisa. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, namna ambavyo unatamani mkono wake ukuvushe siku ile ya kesho, sawa sawa na neno lake alivyosema, sawa sawa na neno lake alivyosema, namna ambavyo unatamani siku ile ya kesho. Inawezekana ulikuwa kwenye mwamba, inawezekana kuna eneo la maisha yako lilikuwa kwenye mwamba, lakini muda wako wa kutoka umefika, muda wako wa kutoka umefika, muda wako wa huo mwamba kubadilishwa na kuwa udongo tifutifu na kuwa udongo mzuri umefika. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kwamba unaamini ya kwamba mkono wake utakapokuwa unafungua watu kesho, mkono wake utakapokuwa unafungua watu, na wewe asikuache, na wewe asikuache. Ni eneo gani? Inawezekana kuna eneo uko kwenye mwamba kwa muda mrefu. Inawezekana kuna eneo uko kwenye mwamba kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kwamba mkono wake unapopita na kufungua, mkono wake unapopita na kufungua, asikuache na wewe, asikuache na wewe, asikuache na wewe. Sijui ni eneo gani. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako namna ambavyo unatamani kuona uhalisia wa neno lake, namna ambavyo unatamani kuona uhalisia wa neno lake. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Rababababando rabasina rakira bosa ramanda rabasina ramana rabakira rababa narabasina rabandorosa narabaki rena rabasina rabano rimanda rabasina rabako rabasara. Baba, ni kiu yetu, ni kiu yetu, ni kiu yetu, ni kiu yetu e Bwana. Tumeteseka kwa muda mrefu, shetani ametufunga kwa muda mrefu, shetani ametufunga kwa siri kwa muda mrefu, na sisi tulikuwa hatujui, na sisi tulikuwa hatujui. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako e Bwana ambalo umelituma kwa wakati, umelituma kwa wakati, umelituma kwa wakati. Tunasema asante kwa kuwa enough is enough, enough is enough. Imefika mwisho wa shetani kufunga baraka zetu, wa shetani kufunga baraka zetu, wa shetani kufunga ufahamu wetu, wa shetani kufunga akili zetu. Imefika mwisho. Baba, tunasema asante. Na Bwana Mungu, tunatamani tukakuone. Tunatamani tukakuone ile siku ya kesho Baba, unapoenda kufungua wengine, na sisi usituache, na sisi usituache. Tumestruggle kwa muda mrefu Bwana, tumetamani kuziona baraka zako kwa muda mrefu, lakini shetani amejificha hapo nyuma, shetani amejificha hapo nyuma, amejificha hapo nyuma. Inawezekana kwa muda mrefu tulikuwa tunaona sisi tuko kwenye udongo mzuri, lakini Bwana, neno lako limetufundisha kumbe shetani alituweka kwenye mwamba, kumbe shetani alituweka karibu na njia. Mungu Baba, tunaomba, tunaomba rehema yako, rehema yako, ukatuhurumie watoto wako, ukatuhurumie watoto wako, na ukatufungue, na ukatufungue Baba, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kubadilisha mwamba ukawa udongo mzuri. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kubadilisha ile eneo karibu na njia likawa udongo mzuri. Na Bwana Mungu, tunakuamini ya kwamba utaenda kutenda kwenye maisha yetu, utaenda kutenda kwenye maisha yetu. Tunakuamini, halitabakia jiwe juu ya jiwe, halitabakia jiwe juu ya jiwe. Mkono wako utakuwa dhahiri sana kutufungua, mkono wako utakuwa dhahiri sana kutufungua. Hakuna hila ya shetani itakayobaki, hakuna hila ya shetani itakayobaki. Wewe shetani, tumejua fikra zako, tumejua fikra zako. Inawezekana kwenye eneo langu la biashara nimejua fikra yako, nimejua fikra yako, na ninaenda kukushinda, ninaenda kukushinda kwa kuwa nimejua fikra yako, kwa ule mkono wa Mungu ulioko na mimi. Hey, sema na Mungu, sema na Mungu, usikae kimya, usikae kimya. Sema naye, nini unatamani kuona ile siku ya kesho? Nini unatamani kuona kwenye ile siku ya kesho? Mkono wake utakapokuwa unapita na kukufungua. Inawezekana Roho Mtakatifu anasema na wewe maeneo kadhaa. Inawezekana Roho Mtakatifu anasema na wewe maeneo kadhaa, yataje mbele ya Mungu, yataje mbele za Mungu. Inawezekana Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba kwenye eneo fulani ile siku ya kesho mkono wa Bwana unaenda kufungua. Sema, mwambie Mungu, mwambie Mungu namna ambavyo unategemea Kwenye hilo eneo, kwenye hiyo karia yako, kwenye hiyo karia yako, kwenye hiyo ndoa yako, kwenye eneo lolote, namna ambavyo unategemea mkono wake utakufungua, namna ambavyo unategemea huo mkono wake utaondoa hizo hila za shetani, utaondoa hizo hila za shetani, utaondoa hizo fikra za shetani. Tuna dakika 5. Tuna dakika 5. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Kuna watu Roho Mtakatifu anawasemesha maeneo. Kuna watu Roho Mtakatifu anawasemesha maeneo. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema ndani yako. Maana yake Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba kwenye hilo eneo kuna mtego shetani alikutegea. Kwenye hilo eneo kuna hila shetani alifanya. We kazi yako ni kumwambia Mungu kwamba mkono wake ile siku ya kesho ukakufungue, ukakufungue. We sema na Mungu, sema na Mungu, tuna dakika 5. Sema na Mungu, sema na Mungu, usikae kimya. Kuna wengine Roho Mtakatifu anawasemesha kwamba kwenye hili eneo hujawahi kuona baraka zangu, hujawahi kuona baraka zangu, lakini kumbe nyuma yalinyanyuka magugu, kumbe nyuma yalinyanyuka magugu, kwamba kesho hayo magugu yanaenda kuondolewa. Kesho hayo magugu yanaenda kuondolewa. Wewe ni kazi yako kusema na Mungu, ni kazi yako kumwambia Mungu kwamba unategemea hiyo siku ya kesho, mkono wake utakapokuwa unapita na kufungua, na wewe hata kuacha, na wewe hata kuacha kwenye hilo eneo, hata kuacha, hata kuacha kwenye hilo eneo. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Weka agano na Mungu, weka agano kwamba unategemea kesho atakapokufungua ni kitu gani utakifanya kwa ajili ya ufalme wake, ni kitu gani utakifanya kwa ajili ya ufalme wake. Weka agano na Mungu wako, weka agano na Mungu wako. Haya maeneo shetani aliyofunga hizi baraka, haya maeneo shetani aliyofunga hizi baraka, kesho Mungu atakapokufungua, weka agano kwamba kuna kitu fulani utakifanya kwa ajili ya ufalme wake, kwamba utamtumikia kwa bidii, kwamba utampenda zaidi, kwamba uhusiano wako na yeye utakuwa, kwamba kiwango chako cha kumjua yeye kitakuwa. Sema na Mungu wako. Tuna dakika 2. Usikae kimya, usikae kimya. Something is happening in the spirit. Something is happening in the spirit. Rabanda rabashinda rakira osa. Romanda rabasanda rabakira basia. Randa rabasara. Pray somebody, pray, pray, pray. Unavyoomba ndio mtaji wako wa kufunguliwa. Unavyoomba ndio mtaji wako wa kufunguliwa. Usikae kimya, usikae kimya. Muujiza wako unaotengeneza kunavyoomba. Muujiza wako unaotengeneza unavyoomba. Na kesho Mungu atakapokuwa anajibu, atajibu kwa ukubwa, atajibu kwa ukubwa. Peleka haja zako mbele za Bwana, peleka haja zako mbele za Bwana, peleka haja zako mbele za Bwana. Usikae kimya. Mungu anakusikia. The heaven is open. Heavens are open. The heaven is open. Anakusikia, anakusikia, anakusikia. Una haja gani mbele za Bwana? Una haja gani mbele za Bwana? Sema na Mungu wako. Ni maeneo gani shetani amekutesa kwa muda mrefu? Amekutesa kwa muda mrefu, na leo umemgundua, na leo umemgundua. Mungu yuko tayari kukufungua. Wewe sema tu kwamba atakapokuja kufungua asikupite na wewe, asikupite na wewe, asikupite na wewe, asikupite na wewe. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Tuna dakika moja ya mwisho, tuna dakika moja ya mwisho. Kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho. Ramandi rabasi ndaraki randa rosa ndaraba ndirasia roba kina ramandi rabasi rababababa ndorosa ndarabaki rabasia rinda rabasanda rabakora bashia ramanda rabasanda rabakia o remandira basinda rakira basara ramando mandika nirosa leronda lisa ndia kuya monde busia o rabadara basana karabashinda rabasi rana rabababababa rokira masanda ramanda larika nori basi narika o rabandi aribasindare kirio sandara mandira kirabonda o remasina ranika romanika rio randarabosa nara yando mandarasia roka narabasinda ramanda rabokira manda randarabasanda romanika riando asindo arimanika romanda rabasina rakinara o marabasi randarabasi randarabakonda ramasinda rababababa o ramanika ndimasia o narikando masana rama randarabakina rabasa o randarabosa. Yes, yes. Ramandarabasinda kia. Yes, yes. Baba, tunakuamini, tunakuamini Bwana, tunakuamini ya kwamba umetusikia wanao, ya kwamba wanao umetusikia, ya kwamba wanao umetusikia, na ya kwamba ile siku ya kesho unaposhuka kwa ajili ya kutufungua, Baba, tunakuamini kwamba kuna kitu kipya unaenda kukianzisha kwenye maisha yetu.
Kuna uteka tuliokuwa nao kwa muda mrefu, lakini siku ya kesho unaenda kutufungua. Kuna maeneo tuliokuwa tumefungwa kwa muda mrefu, lakini mkono wako ulio dhahiri unaenda kuwa dhahiri siku ya kesho. Na Bwana Mungu, tunakushukuru in advance, tunasema asante in advance kwa ajili ya mkono wako utakao dhahiri siku ile ya kesho, kwa ajili ya nguvu zako zitakazojaza hema hii siku ile ya kesho, kwa ajili ya mkono wako utakaobadilisha historia yetu kwa siku ile ya kesho. Na sisi tunasema asante, kwa nasema asante. Na Bwana Mungu, tunakuahidi utakapokuwa umetenda, sifa na heshima na shukrani Baba ni za kwako, kwa utukufu wa jina la Yesu. Watu wote tumpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Yes, zaidi. Yes, utukufu ni wako Mungu. Yes, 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 yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo.